Bwana, mambo vipi mtazamaji wa IK Mziki, IK TV popote pale ulipo, nishika jambo. Na leo ilikuwa ni party ya Mchina Mweusi, lakini pia tunapata nafasi ya kuzungumza na wasanii mbalimbali. Tunayo Barobaro hapa ambaye ameingia katika jukwaa na kufanya vizuri zaidi. Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Inakuwaje kaka?
Mzuka ni wingi.
Hongera sana kwa ngoma yako umepiga pale jukwani.
Asante sana, ni wajibu wetu na tumekuja kumsapoti mwenetu kwa sababu mimi mwenyewe nilishakufanya jambo akaja kunisapoti, sio na mimi sina budi kumsapoti kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa kwenye majambo ya wenzake.
Yeah. Mmekuwa wasanii wa Singeli siku hizi mna moja sana, pengine wasanii wanapokuwa na party yake wote mnakuwa kwa pamoja. Mnaunga kitu gani cha umoja hivi?
Unasema?
Naona wasanii wa Singeli sasa hivi mnakuwa na umoja sana, kwa mwenzio akiwa na party mnashirikiana sana. Je, tutegemee nini katika muziki wa Singeli?
Kila siku waga tunapeana semina kwa sababu dhamira ya muziki wetu tunataka tuufikishe mbali, na sasa hivi kuna kampeni ya Singeli to the World, lakini huwezi ukafika mbali kama hakuna mshikamano. Alafu pili, tunapata somo kupitia muziki ambao umetutangulia ambao ulikuwa unafanywa lakini sio muziki wa Kitanzania. Alafu especially kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa Kitanzania. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo tulikuwa tuko nyuma sana, lakini sasa hivi tunajifunza kupitia vile ambavyo tulikuwa tunafanyaje, tunaviona kupitia wenzetu wa Bongo Flava walikuwa wanavifanya. Kwa hiyo ndio maana kuna mshikamano tunao sasa hivi. Msanii wa Singeli akiguswa na jambo tatizo, tunaungana kwenda kumsupport kwa namna moja nyingine kwa kile ambacho tumeguswa. Kama anaumwa inatakiwa ichangishwe pesa, basi tunaandaa show kwa niaba ya ile pesa itopatikana ya kwenda kumsaidia yule mwenzetu ambaye amepata tatizo. Kwa hiyo moja kwa moja kama msanii akiwa na jambo lake pia hatuna budi, yani hataki kukupigia simu, bwana nina jambo langu, nazindua EP, unafanya albamu, nazindua video, hata amount uulizie unalipa shilingi ngapi, hamna, kwa sababu ni jambo la msanii mwenzako. Hajakupigia promoter, hajakupigia labda sponsor, bwana nina show yangu nataka kuja kufanya, hapana. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima ujitoe kwenye jambo la mwenzako anayefanya kitu kama wewe. Kwa hiyo maana siku na wewe ukikwama unafanya jambo lazima umsupport.
Okay. Kauli mbiu ya wasanii wa Singeli hapa nchini Tanzania ni ipi kama nakumbuka? Kauli mbiu ya wasanii wa Singeli hapa nchini Tanzania.
I say. Labda ungenisaidia nikwambia hiyo naijua au sijui, ni kama nilipitiwa.
Anyway, unamwonaje Mchina Mweusi anapokuja kwa high ya speed sana katika muziki wa Singeli na anakubali wasanii wote ambao wametangulia? Unamwonaje msanii kama huyu Mchina Mweusi anapokuja katika tasnia ya muziki?
Mimi namuona vizuri kwa sababu ni msanii mzuri, mwandishi anayependa kubadilika badilika, pia msanii mwenye content, yani akifanya nyimbo lazima itagusa jamii. Mimi nilio kumwambia siku moja kwamba muziki wa Singeli ulikotokea ulikuwa unachukuliwa muziki wa kiuni, lakini kuna siku alinisikiliza nyimbo yake na ilikuwa hit sana, ile inaitwa wanawake wote waliozaa mbinguni wana siti zao. Si unanielewa? Ile yote kwa sababu mwanzo tulikuwa tuimbe nyimbo zenye maadili. Ukisikiza Singeli zamani usikize na mzazi wako. Ila sasa hizi Singeli za sasa hizi unapata show mpaka kwa viongozi wakubwa wa nchi, miadhara mikubwa nao unafanya show. Si unanielewa? Kwa sababu tumebadilika. Kwa hiyo Mchina Mweusi mimi namuona mbali kwa sababu ni mtunzi mzuri na anafanya vizuri pia, na namuona mbali kwa sababu anakuwa na idea tofauti tofauti kila siku.
Okay. Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja sana.
Pamoja pia.
Yes, bwana, mambo mtazamaji wa IK Muziki, huyu alikuwa ni Barobaro ambaye alielezea kuhusiana na party ya Mchina Mweusi. Endelea kunasi mwanzo hadi mwisho.